Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndugu zangu watu tiba za asili na afya kwa bora, nimekuleteni dawa hizi mzitumie za biashara, dawa ambazo ni tano mzitumie katika biashara, dawa ambazo ni tano. Kwa mtu yote mnayefanya biashara hajitahidi sana katika biashara zake, awe anachoma dawa mara kwa mara. Chomeni dawa mara kwa mara ndugu zangu, chomeni dawa sana katika biashara zenu, huko mkimwelekea Mwenyezi Mungu. Chomeni dawa ndugu zangu. Nasema hivi kama maskhara, lakini nakwambia ni kweli. Chomeni dawa kwa biashara zenu. Watu wanarogwa, watu wanachezewa, watu wanaumizwa, watu wanarudishwa nyuma kimaendeleo. Biashara hizi watu wanarudishwa nyuma sana. Kuna kesi nyingi tunazisikia, tunakuja kulalamika, bwana Sheikh, bwana nimeamka asubuhi kwenye ofisi yangu nimepasula nazi. Bwana Sheikh wangu katika ofisi yangu nimekuta ilizi. Ah, Sheikh bwana katika ofisi yangu bwana asubuhi nafungua na kuta kuna njiwa amekufa ndani. Ah, bwana katika ofisi yangu mlangoni kuta paka amekufa. Hii vitu tunakutana navyo nyingi sana, watu wanatuambia sana mambo kama haya. Ndugu zangu, tumieni dawa, kwa sababu imani zetu ni dhaifu sana. Hatuna imani za kwamba sisi ndio bora sana kwa Mwenyezi Mungu. Imani hizo hatuna, hasa kama imani kwamba sisi Mwenyezi Mungu hatumtumikii vile tunataka tumtumikie, basi hata ulinzi wa Mwenyezi Mungu utakuwa sisi ni mdogo sana. Sasa tunapotumia dawa tunaomba Mwenyezi Mungu, tutakuwa tunajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, huenda akatusamee madhambi yetu na huenda Mwenyezi Mungu akatufanyia baraka katika mili yetu, maisha yetu na kadhalika. Ndugu zangu, tutumie dawa. Watu wanalogwa sana, watu wanaumizwa sana. Alafu watu baada ya kuumizwa wanaenda sehemu pia wanapigwa kweli hela na matokeo yanakuwa hakuna. Tumieni dawa, mwelekee Mwenyezi Mungu na insha Allah mtawakal Mwenyezi Mungu. Kwa wale wasiojua Kiarabu, unaposema mtawakal Mwenyezi Mungu, maana yake ndio hivyo, mwelekee Mwenyezi Mungu au mtegemee Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Na masema tawakkaltu ala Allah, maana yake inamtegemea Mwenyezi Mungu au mategemezi yangu yote namuelekea Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo tumtegemee sana Mwenyezi Mungu. Kuna dawa hizi za aina tano tano nielekeze leo hapa. Ni dawa nzuri sana katika watu ambao wafanya biashara, mnapaswa mzifahamu hizo dawa na mnapaswa hizi dawa mtumie kuoga mara kwa mara. Hizi dawa zina faida nyingi sana. Dawa ya kwanza katika dawa ambayo mnapaswa kuifahamu ni dawa ya mwosha fedha. Mwosha fedha au mfedha fedha au mpesa pesa, sawa eh? Ni dawa nzuri sana hii mwosha fedha. Hii ni dawa ya kwanza unapaswa uifahamu, sitozirudia, ni hiyo mwosha fedha. Dawa ya kwanza mwosha fedha. Dawa ya pili ambayo napaswa kuifahamu wote muijue na kuitumia mara kwa mara ni kivumbasi. Ukienda duka dawa za asili umani kivumbasi, kuna wengine hawajui kwa jina kivumbasi, wanajua kwa jina la muinula. Ndio hiyo kivumbasi. Ni dawa ambayo unapaswa wewe mfanya biashara huifahamu kivumbasi. Sawa. Dawa ya tatu katika dawa ambazo ni nzuri sana ni dawa hii ambayo ya mbaazi, majani ya mbaazi. Wengi katika mitaa yetu majani ya mbaazi yapo mengi sana, na wengi washaelezea sana majani ya mbaazi. Kwa hiyo tafuta majani ya mbaazi, yaanike, kisha atwange upate unga wake. Sawa, kama kivumbasi au mwenula, tafuta majani yake yasaga, waanike, upate unga wake. Kama majani ya mosha fedha unayafahamu, basi chukua yaanike, yasaga, pata unga wake. Kwa hiyo hapo nishataja dawa tatu ambayo ni mosha fedha, nikasema mwinula au kivumbasi, na kisha nikasema majani ya mbaazi. Ni majani hayo ya aina tatu. Dawa ya aina nne ambayo unapaswa ifahamu basi ni mti wa mkunazi. Mti wa mkunazi majani yake ni majani bora sana, wengi hawajui, dhidi ya uchawi, dhidi ya sihiri, hata mashaitani wanaogopa mti wa mkunazi. Ila wengi katika watu tukiambia hivi vitu wanachukulia juu juu tu, simple simple. Ni dawa nzuri sana huu mti wa mkunazi. Kwa hiyo hizi ni dawa nne ambazo nimezielezea hapa, na dawa ya tano na ya mwisho kwa mtu ambaye mfanyabiashara atakuwa nayo, basi atafute mvuto. Sawa, atafute mvuto, na mvuto uliokuwa mzuri ni ule mvuto ambao uliochanganywa. Mwambie nipatie mvuto uliochanganywa. Kwa nini nasema mvuto? Kwa sababu ndani ya mvuto kuna dawa zingine nyingi zimechanganywa. Sawa, Baada ya kupata hizo dawa, kinachotakiwa kufanyika ni kitu kimoja, ongezea na dawa ya mwisho ya sita, ambayo hii sasa naileta dawa hii kama vile surprise kwenu. Sawa, Dawa hii ya sita naileta hapa ni dawa ya makusanya. Makusanya mnaijua? Nenda katika duka la asili, mwambie nipatie makusanya, then atakupa makusanya. Napokusudia makusanya ni dawa aina gani? Tutakuja kuelezea mbele makusanya ni dawa ya aina gani. Sawa, Makusanya ni dawa ya aina gani? Tutakuja kuelezea hapo mbele.
Kwa maana kwamba haya makusanya, unapokuwa ushapata makusanya, hii dawa itakuwa ishakamilika. Dawa zako sita hizo, jitahidi hizi dawa uzijue sana. Na mtu mfanya biashara yoyote yule ajitahidi mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara atumie hizi dawa kuchoma kwenye biashara zake. Kama hawezi kuchoma kwenye biashara zake, basi tutatumia hata kutia katika ile dude la kupigia deki, hata kidogo tu anarasharashia, kama anapigia pigia deki yale maji ambayo ndani yake kuna dawa, au anasafisha safishia mule. Ndugu zangu, katika biashara nyingi chunguza mwenyewe tu. Kuna watu wajanja kwenye biashara, katika biashara zao, afanya biashara, ikifika saa nyingine asubuhi anamwaga maji mbele ya ofisi yake. Na ndo vumbi anamwaga maji. Wewe umeweka ndunguu kama gogo, ujiongezi, uelewi kamwaga maji yale kwa lengo gani? Yule ana maana yake. Mchunguze tena baada ya masaa 2 anamwaga tena maji mengine mbele pale. Hata kipindi ambacho sio jua kali anamwaga maji. Hadi jioni anamwaga maji. Si yale maji huwa sio maji, ile ni dawa. Na dawa zile anazomwaga pale maalum anaomba Mwenyezi Mungu, kama kuna watu wabaya chuma ulete, basi Mungu amkinge nao. Kama kuna watu wabaya na husda na hasadi, Mungu awaepushe nao. Kama watu wabaya wanatupa uchawi wao, basi Mungu awaepushe nao. Kama anamwaga nje, je, na ndani kashapiga kitu. Sawa eh? Sasa unatakiwa ukae kwa tahadhari. Unatakiwa ukae kwa tahadhari. Usipokaa kwa tahadhari watakubomoa, watakuumiza tu. Yaani dunia hii ya leo usipokaa kwa tahadhari utalogwa tu, utaumizwa tu. Usipokaa kwa tahadhari utarudishwa nyuma. Kuna wangapi ambao wanafanya biashara maduka makubwa tu, maduka mawili, duka moja, lakini kwa sababu ile hewala hewala ile, mwisho wa siku ajikuta hapo vile vile au kaporomoka chini kabisa. Ndugu zangu, tuishi kwa tahadhari. Hizo ni dawa tano nimekupeni, tumieni hizo dawa tano, mwelekeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anapaswa kuombwa. Hizi dawa ni kama sababu, lakini mwelekeni Mwenyezi Mungu, uchawi upo. Nikuombe tu kama bado subscribe, usahau kusubscribe, na hiyo ndio sadaka nimekuelekezeni leo hii. No, watoto hao mnisame tu, sawa eh? Nachokomba kama bado subscribe, usahau kusubscribe, na hii ndio sadaka ambayo nimekuleteni leo hii. Kumbukeni, uchawi upo, wanga wapo, kulogwa tunalogwa na kuumizwa tunaumizwa, lakini mwisho wa siku tumwelekea Mwenyezi Mungu ili tupate kinga ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii miti au dawa na kadhalika ni katika sababu za kujitibia. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tutumie sababu ili tupate sababu ambayo kwa nzuri ya kumwelekea Mwenyezi Mungu katika biashara zetu, katika maisha yetu na kila kitu kikawa sawa katika maisha yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.